Mtazamaji wa DTV, leo nimefika nyumbani hapa kwa mama huyu ambaye tunamjengea nyumba yake ambayo iko hapa, ambayo kwa sasa hivi tumeishia hapo. Ni kwa sababu tu ya michango na ilikuwa ni midogo sana ya watu kuchangia changia. Kama unaona hii hapo nyumba yake. Kwa hiyo jamani, tuendelee kumsupport mama huyu, tusimsahau. Tunaamini niliagiza baadhi ya matofali yanakuja, kwa ina maana hapa bado tu ni simenti. Matofali mengine ambayo tayari yameshakuja yako pale. Kwa hii ni nyumba ambayo ni chumba kimoja na sebule ambacho ndo hapa tumeishia ndugu zetu. Umeona hiki ni chumba kimoja, hiki hapa, choo hiki hapo na sebule hii hapa jamani, tumeishia hapo. Kwa mpaka sasa hivi hatujaendelea na ujenzi kutokana tu na pesa nayo ya michango imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa DTV, mama huyu anaishi kwenye hilo banda hila hapo ambao nakuonesha hapo, na sehemu ambayo tumeishia ni hii hapa. Kwa ina maana hapa tungepata michango tungeendelea jamani kutengeneza hii nyumba tuimalizie. Ni vyumba kimoja tu na choo na sebule jamani, sio nyumba ya vyumba vingi sana, kwa sababu watu wengi waliniambia Fabi, usitengeneze nyumba kubwa sasa hivi, ukitaka kutengenezea watu tengenezea tu chumba kimoja na sebule basi. Sasa nimeamua nitengeneze chumba kimoja ambacho ukiingia hapa choo hiki hapo nakiona, sebule na ni chumba kile pale. Kwa maana hii ni eneo ambalo tuko tunamsaidia huyu mama, lakini mpaka sasa hivi ndugu zangu tumekwama hapo. Hatuna matofali ambayo tumekuja nao ni madogo. Ehe, simenti atakiwa hapo tupate simenti, watu waendelee na kazi, lakini kama unaona hapo mpaka sasa hivi hatujaendelea na ujenzi wa aina yote, tupo tu. Matofali kama unaona yale pale ambayo matofali yamekuja hapo, haya hapo atakiwa yaendelee kujengewa hapa, lakini yamesimama mpaka sasa hivi kwa sababu tu ya simenti. Kwa ina maana mpaka sasa hivi hatujaendelea na ujenzi wowote. Mama huyu hapa yuko na mtoto wake, lakini naambiwa watoto wake wale wengine wote hawapo. Anko, jambo.
Jambo.
Yamkie.
Tamu.
Baba mzima we?
Mzima.
Naitwa nani?
Zawadi.
Zawadi. Una miaka mingapi?
Ndiyo. Miwili.
Miaka 2. Mbona huendi shule Zawadi?
Ndiyo. Shule.
Eh.
Kesho.
Kesho ndo naenda shule?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Nikuletee nini kesho?
Kesho.
Eh.
Nguo.
Nguo gani?
Maua.
Ya maua. Kesho sikukuu unajua?
Mm.
Eh?
Ndiyo.
Utaenda kutembea?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Hii, kweli?
Ndiyo.
Ah, ngoja nikuletee. Hebu leta nguo ya sikukuu. Sio hii nyingine. Fungua hapo kwenye mfuko kuna nguo. Tuangalie kama itamuenea. Ehe. Kuna mtu aliniambia nikuletee nguo ya sikukuu. Sawa? Hii hapa. Fungua hapa. Fungua hapa eh. Fungua. Ehe. Haya, funua hapo, funua. Toa hilo gauni. Eh. Alikunjua hilo gauni. Hiyo yako hiyo, sawa eh? Ah, kunjua tuone. Alikunjua, kunjua basi vizuri dada yangu. Eh, hebu onesha huko watu. Hebu. Kadogo damu hiki.
Fupi hicho.
Kifupi eh? Basi mtu hajamkadiria. Lakini ameniambia, lakini kama ndo hii alio, kama hii alioivaa ile inamtosha. Hebu hii, kwa sababu hii nilitarget awe avae dada yake. Hey.
Hebu mvalishe kwanza hicho kigauni kwanza.
Hebu mvalishe mama mtu hii gauni. Hebu angalie mama, usiweke kwenye matope hii. Eh, upandishe juu. Mvalishe hiyo kwanza. Tuone kama itakuwa fupi kwake. Jamani, nimeambiwa nikuletee jamani, imetoka mbali hiyo jamani, mtoto mzuri. Afu leo unaniambia jamani inakuwa fupi kweli. Hebu vaa tukuone dada yake utakapopendeza kesho sikukuu jamani. Huyo inamwonea.
Akishiba pilau hapo.
Akishiba pilau akimtoshi, si ndio? Lakini naona kama au sio size yake. Mshushe vizuri hicho kitambaa cha chini cha ndani hicho. Jamani, tunamjaribisha mtoto.
Muoneshe alivyopendeza. Hebu sogea pale watu wakuone. Angalia huko. Jamani, gauni lake hilo bidada. Lakini ndio hivyo jamani, gauni lake fupi. Lakini sina mtosha mama avae tu hilo, si ndio?
Atavaa lakini. Atavaa siku ngapi ngapi, sikukuu atavaa.
Hilo utapendeza, si ndio? Sikukuu utavaa, alafu ukiona linakuruka ruka sana unamwachia mdogo wako huyo hapo. Sawa eh? Si ndio dada? Ili hapa umeona hili? Hili nileta kwa ajili ya ule mkubwa. Yule mkubwa singe namuonea hili.
Hilo
Hebu lishike hivi.
Hebu vua hilo hapo tumjaribu kwanza na hilo.
Hilo nileta kwa ajili ya mkubwa. Sasa hilo sitakuwa lina mpwaya hili. Hebu liangalie na kwake. Lakini kama lina nani basi sawa, kuna shida. Tangaje jinsi gani ya kumwekea tu sawa mama na mama. Jana mtazamaji wa DTV, nileta hizi gauni mbili. Moja ilikuwa hili, moja ili hapo kuna mtu alinipa akaniambia mpelekee mtu yoyote kama utamuona anafaa kwa ajili ya kuvaa basi ili hapo. Nikaamua ngoja siku nikija nitaleta katika hii familia nione kama mmoja wapo atakuja hatavaa. Lakini kama hiyo unaona dada kalijaribisha lile likawa ni dogo, ngoja tuangalie ili kwake litakuwa kiasi gani. Kama litakuwa ni kubwa kwake litamfiti vizuri, basi atavaa hili, huyo lingine litawekwa.
Hili ndio lilikuwa sawa.
Lile ndio lilikuwa sawa eh? Lakini kama hili nalo limempendeza jamani.
Hilo ndio zuri. Hilo ndio size kabisa.
Basi. Basi.
Analia kwa sababu na mwenzake anani. Sogea pale kidogo watu wakuone. Jamani, mtaniambia kati ya lile alovaa na hili hapa Bi Shosti mnamuonaje?
Yaani hilo ndio gauni.
Hili mbona mimi naona kama ndo saizi jamani wewe. Au ni yako tako mnyime tu.
Hicho hapo hicho kizuri.
Njoo anko wangu, njoo hapo niambie.
Vyote vizuri, sema kile kizuri zaidi ila kidogo.
Umependeza eh? Unaonaje umependeza? Eh? Kati ya hili na ile umependa lipi? Walipenda ile? Walitaka lile?
Kale kadogo.
Kale kadogo dogo. Unaona kataka?
Atavaa yote basi.
Haya basi utampa hilo. Basi hilo utakuja kumpa dada yake, litamtosha hili.
Kama ule namtosha humu, dadake litamwisha kwenye magoti.
Na mwisho ya magoti eh. Basi atavaa dada yake, alafu hili lile pa utavaa wewe. Sawa nkwe? Eh? Asema asante.
Kwenye sikukuu utavaa hicho kidogo dada yako atavaa.
Sawa, mwambie Mungu akubariki ule nipa gauni.
Mungu abariki kupa gauni.
Aliyekupa gauni eh? Uende shule sawa, mtoto mzuri eh? Haya, sawa. Haya, vua gauni lako liweke, afu kwenye kutembea sikukuu ndio ende ukatembea na gauni lako, sawa eh? Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV jamani, nilikuja kutembelea hii familia, sikutembea siku nyingi, nimeamua leo nije kuiona, lakini nilivyokuja nikasema nije na magauni haya mawili, ambapo mmoja hilo nilipewa na dada mmoja alinitumia kwa ajili yake huyu huyu binti, ndio hilo ambao amelitokea kulipenda na yeye, lakini mengine ndo lile ambalo alituma alinitoka nalo Zanzibar. Kuna mtu akaniambia chukua ile gauni kampe mtu yote, ukiona anapendezewa kumpa basi kampe. Haya, simama pembeni, ongea na mama. Shikamoo.
Sasa hivi.
Salama, vipi hali?
Safi zenu.
Mzima eh?
Ah, sio zima.
Za masiku.
Za siku nzuri.
Uko poa kabisa?
Tuko poa.
Mbona tumetengana?
Hamna.
Eh?
Hatujatengana, hiyo ndio hivyo tena.
Vipi huko? Kunaendeleaje tangia siku nilivyoondoka?
Huku bado.
Bado. Mvua inanyesha.
Mvua inanyesha kama kawaida.
Mvua inanyesha. Maji yaingii ndani?
Maji yanaingia, yanaingilia kule yanatokea huko.
Yanaingilia kule juu, chini, yanatokea huko.
Chini kule. Eh. Eh.
Ah, sawa, kuna shida. Tuko kwenye process za watu kukuombaomba, kukuombeombea michango waweze kukuchangia, sawa eh?
Sawa.
Ehe, kuna maana hapa tukifanikishwa kupata michango aina yoyote tutaleta tuendelee na ujenzi ili tumalize ile sehemu ili usiendelee tena kuishi kwenye nyumba ya mabati, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na mama hapa, lakini kama nilionyesha nyumba yake kule, tuko kwenye ujenzi bado na tunahitaji vitu vingi sana kwa ajili ya kukamilisha ujenzi. Kwa wewe yote ambaye utaguswa na hii familia, tamani kusaidia kitu chochote, basi itakuwa ni vizuri. Sikukuu mmejipangaje?
Sikukuu bado hatujajipanga.
Mjajipanga? Kwa nini tena?
Basi ndio hivyo.
Mnakula nini sikukuu?
Sikukuu tuliamua tu tule maharage basi hapo.
Maharage nani?
Maharage na nani na ugali.
Maharage na ugali.
Mm.
Eti dada, sikukuu natamani kula nini?
Pilau ya juisi.
Pilau na juisi.
Juisi.
Sikukuu hiyo. Sasa mama amesema atapika marage na ugali. Utakula? Hauli. Kwa nini hauli?
Anafunga.
Anafunga. Nani anafunga?
Mimi.
Wewe unafunga? Mama huyu anafunga?
Hajafunga.
Hajafunga. Lakini hajawahi kufunga, aliwahi kufunga?
Ndio hivyo takifunga dakika naacha.
Dakika anaacha. Lakini unatamani kufunga eh? Basi sawa.
Ila wengine ndio walikuwa wanafunga.
Mwezi wa Ramadhani unakuja mwingine utafunga. Sawa eh? Alafu nitakununulia gauni kubwa zaidi. Sawa mdogo wangu eh? Ehe, asema hataki kula nini? Hataki kula nini? Sikukuu nadhani itakuwa ni kesho eh? Basi mtachukua hii, hata mtanunua hata nani, mtakula nini wanasema. Anko, mama namwachia hela atakununulia pilau na juisi, sawa eh? Eh. Yep, hii shilingi 20,000, sawa. Utanunua hata pilau, utanani, utapika pika kidogo.
Asanteni. Asante.
Sawa mama.
Sawa, nashukuru.
Ah, sawa. Mtazamaji wa DTV, pilau nyama, si ndio?
Hapo pilau nyama ishapatikana.
Si ndio anko eh? Utakula pilau sikukuu, sawa eh? Usiwaze, asipike mama ugali. Sawa eh? Haya. Mtazamaji wa DTV, tuishie hapa, lakini nadhani mnamjua huyu mama, si mgeni kwenu. Eneo lake ni hili hapa, nyumba yake ndio hii ya mabati ambayo anaishi, na tukawa tunamjengea nyumba nyingine hapo pembeni, na nimeonyesha uhalisia wa maisha ambayo anaishi mama huyu. Nadhani watu ambao mnaendelea kutufuatilia mnawafahamu na mnamjua mama huyu. Sasa hivi yuko na mwanae, watoto wake wengine wako wawili. He, nilisahau, nilitumiwa na kitu kingine kwenye huu mfuko mdogo wangu. He, nimetupiwa na jeje. Hujaona hii jeje jamani? Haya, jaribisha kiatu hicho
Kidogo.
kidogo. Huyu ana miguu mikubwa.
Inaonekana tu kidogo.
Ah, ngoja avae kwanza. Mbona mkatisha tamaa mapema hivi?
Sasa mguu wanangu nikiuangalia tu. Unaona?
Kidogo. Oh, akipiti.
Havimtoshi.
Havimtoshi.
Twende navyo tukaangalie mtoto anaye vinavyomtosha.
Tutatafuta mtoto ambaye anamtosha viatu hivi. Lakini nimeteletewa na mtu nimpe yeye. Sasa yeye havimtoshi. Adam, mtoto gani ambaye tunaye mdogo mdogo anatoshwa na hivi viatu?
Mtoto
Mtoto mdogo mdogo.
wale wale ni wakubwa kubwa. Wale watoto yule dada mwenye mtoto mwenye mtindio wa ubongo.
Yule, ah, mkubwa wewe yule.
Wale wakubwa.
Wakubwa wale Adamu. Veke tutapata mtoto wa kumpa hivi viatu. Ina maana kwako hakuna mtu mwingine tena anayetakavyomtosha hivi viatu.
Hivi. Sasa.
Kwa mtoto wako yote si hakuna anayeweza kuvaa.
Huyu ndo wa mwisho. Si unaona mguu wenyewe?
Huyo wa mwisho. Basi mimi nilipoona viatu nikajua vitakuwa vikubwa kwake. Shika damu, weka tu. Kungute kidogo mchezo. Basi sawa, sisi tunaenda, sawa?
Sawa.
Haya, anko, sindikize basi.
Asanteni.
Nisindikize twende wote. Twende unisindikize, kwani mimi naendaga wapi? Si kwangu. Ah, twende nisindikize basi. Twende wote. Anko, sindikize twende wote.
Si tunaenda wote?
Haya, haya bwana, kama hataki kwenda wote. Twende basi, mimi nakuacha. Eh? Mbali wapi? Uko wapi?
Kanu.
Kwetu? Kwetu unapajua eh?
Ndi.
Panaitwaje? Ah, twende basi. Tangulia basi. Nishinge sahau mimi nimeiona. Jamani tunaondoka.
Haya, asanteni, karibuni.
Anko wangu ananisindikiza hapa. Haya. Ananiambia kwetu mbali. Jamani tunapoenda ni mbali, tunapoenda ni mbali sana. Kwa hiyo niwaonesheni. Naonesha tu watu nilipotoka na ambapo tunaenda, yani tunapotakiwa kwenda sisi. Wapaone wapajue jinsi palivyokuwa mbali. Kwenye ule mto kule. Jamani tunapoenda sisi kwenye vile vifaru kule, kule ndo tunaporudi kule. Kwenye vile vifaru pale Hapa unachoona kifaru kinachotengeneza kile ndo tunarudi sisi pale. Umeona kule ndo tunarudi sisi. Ni mbali sana, ni mbali haswa haswa. Anko, mimi naenda mbali na kweli umesema mbali. Haya jamani, kwa heri.
Asanteni.
Haya haya.